Mwalimu, unaweza ulikuwa unakuja pande hii nyumbani ama unapita?
Bwana Rairi, nilikuwa nakuja nyumbani kukuona, sijui unaona?
Karibu nyumbani, mimi nilikuwa naenda kwa duka, lakini sasa kama unakuja nyumbani karibu.
Ni vizuri, lakini sasa kama ulikuwa unaenda dukani, basi sina hoja refu, nilikuwa tu nataka tumalize haraka. Kwa hivyo kama inawezekana tumalizie tu hapa.
Ni jambo gani? Kuna jambo?
Hakuna jambo, lakini haswa nimetaka tu kujua mtoto, kwa nini Maria simuone akija shuleni? Kuna shida yoyote ama vipi?
Mwalimu Ambrose, wafanye nimeshangaa, nimeshtuka. Mwalimu, mtoto hakuji shuleni? Kwani Maria anatoka hapa kila siku anaenda shuleni tena hakuji vipi?
Bwana Rairi, nina uhakika wiki 3 sasa sijaona Maria akija shuleni. Kwa hivyo nafikiri kuna shida mahali. Kama hayuko nyumbani basi kuna mahali anafaa kuwa yuko.
Mwalimu Ambrose, hili ni la dharura. Ni vizuri tushikane pamoja, tushughulikie, tujue mtoto ako wapi. Kwa sababu hata vile naongea hivi, ameshatoka ameenda shuleni, na wewe ndio huyu unasema ni wiki ya tatu hakuji. Mpaka tujue mtoto sasa anakaa wapi, kama hakuji shuleni hayuko nyumbani, sasa yuko wapi?
Unajua nimejaribu kufuatilia nikaona ya kwamba nikiangalia upande ya school fees umelipa, pesa ya mtihani umelipa, lakini sasa wenzake wanajiandaa kufanya mtihani, lakini sioni yeye ako wapi.
Nimelipa.
Na wakati kama huu muhula unakaribia kuisha, si wakati ya kutoa mtoto shuleni.
Hata tusiongee mambo mingi.
Kwa hivyo
Hili ni jambo tunafaa tulishughulikia haraka. Kwani huyu mtoto kwa sasa hivi yuko shuleni yuko wapi? Okay, fanya hivi. Labda mama yake anaweza jua anaendanga wapi, nimuulizie kwanza ama namna gani.
nafikiri nitakupatia nafasi Bwana Rairi ujaribu kufuatilia, alafu labda ukipata kwamba umepata suluhu utanijulisha. Ikikosekana suluhu pia utakuja tujaribu.
Nitakupigia simu mama yake asipokuwa na jawabu, tushirikiane tujue mtoto anaenda wapi, kama hakuji shuleni hayuko nyumbani. Sawa?
Sawa.
Wamekuwa wajanja sana.
Unaona kumekauka bwana.
Wacha bro nikwambie.
Niambie tu usiwache.
Unajua nini?
Sijui.
Unajua nini? Unaona juzi nilikuwa nimepeleka mtoto wa shule na hii pikipiki yangu bro.
Sijui. Wewe wa skuli basi. Niambie sasa.
Yaani nakwambia bro. Nililala na ule ndemu. Bahati mbaya nikajamba yeye mimba. Akiwa online nakwambia. Nilikuwa nimeozea police station. Zingundanganyi, aindwa ngalolin. Wallahi, ni ngumbaya bro.
Najua mwenyewe wewe pia unapenda kuleta jokes bwana.
Ha?
Ushikwe na mwanafunzi, uende huko tena urudi. Acha kunichukua wewe unafikiria bwana.
Sivyo bro. Nakwambia unajua ukijamba hii kitu ndani, unajua kama mizinga mbolo. Wallahi zingundanganyi. Ah. So niko tu na wanzi wanzi hapa anytime mimi namwagwa ndani. Ah.
Mwenyewe pia unapenda jokes mingi.
Ambana bro niko serious.
Lakini sasa umejuaje kama ako na mimba?
Najua huyo ndema anandambika ndambinga alafu anakuja anabinga magoti ni yani vitu zingine hadi ukiangalia unaanza kusikia tu huruma.
Sasa alikuja kuna akakwambia.
Mbona nakwambia alikuja na mamake akaniambia ati ako na ball. Andike bima ball. Mimi nikasema hii noma hii bro, nikapanda mingi mingi kinongo polisi.
Polisi wakakuja.
Walikuja wamevaa ile nguo inafanana na msitu mzima. Mimi nikatoroka tu sasa nikasema ndio nikakuja hapa bro.
Ukakimbia. Na bado uko hapa.
Ah.
Wanakuwa huko serious ya maisha yako bwana.
Unajua bro, lakini hata kulingana na dalili nimeanza kusikia nikaa naingiza baridi. Unaweza niaje nafasi mimi ningeenda, sioni kama niko na maanda we. Hata ngindarudia naona haina ndlabu.
Ngoja kwanza, kuja kwanza niko. Kwa nini unataka kukimbia nini? Umeona mahali?
Sijaona lakini niko na ile na hofu hofu na sukusuku tu.
Sasa mimi ile kitu naweza kuambia, kama uko na mtu mwenye anaweza kusaidia na ako town, hata kama ni Nairobi ama Uganda, ni better kuliko hapo. Miaka 30 unazijua?
Bro, nakwambia ni nyingi.
So mimi ile advice naweza kupea,
By the way.
Torokea Uganda. Naona afadhali uende Uganda. Uenda hata uko kinini bwana. Kivua samaki.
Lakini bro, najua kuvua samaki sasa ni ndiliki.
Sawa, sasa wewe haina haja nikukalisha hapa. Hata pia mimi nilikuwa nimepangwa sikue.
Zala.
Wacha nitakuwa nakulipia loan bwana.
Hata Mbosa atakuja kuchukua mbingi mingi baadaye, lakini
Au haikuangi yako?
si yangu.
Sawa sawa bro.
Haina noma baba.
Hello. How are you? Mambo? Ni wiki 3 sasa sijakuona shuleni, shida iko wapi?
Mwalimu, nakuanga tu mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa na uko kwa hospitali gani?
Sijaenda hosi bado, nimepewa tu dawa za kienyeji.
Na babako ama wazazi wako wana habari ya kwamba we ni mgonjwa?
Ndio, hata babangu ndo alinitafutia dawa.
Mbona siamini? Nimekuwa nyumbani leo asubuhi, lakini babako amekuwa na hadithi tofauti. Lakini haidhuru, nitajaribu kuachana na hiyo maneno. Sasa Maria, unaendeleaje kwa sasa?
Siko vizuri sana lakini naona kama nahisi nafuu kiasi.
Oh, sasa ukisikia vizuri basi njoo shuleni, hata mimi nimekumiss. Mwalimu, usijali, nimekumiss. Sasa ile mambo yetu ya siri ile, umeamuaje? Mimi nitajua vile nitakupitisha mitihani. Najua pale kwa darasani uko sawa sana, lakini I'll do something.
Lakini mwalimu, si wacha tuone nikikuja shule Monday tutaongea.
Sasa unajua pale shuleni sioni kama kunakuwa na mambo mengi sana ya kujificha jificha, lakini hapa naona si pabaya vile tunaweza zungumza.
Mwalimu, kuna vile niko na haraka, baba amenituma kwa uncle. Sa usikuwe na hofu.
Sawa.
Sawa.
Maria, naona una simu hapo, basi si unipatie tu namba alafu tutaongea mengi kwa simu.
Yeah. Mwalimu, kusema ukweli simu si yangu. Ndio.
Sawa. Tutazungumza basi Jumatatu shuleni.
Sawa, asante.
Sawa, kuwa na wakati mwema.
Pia nawe.
Alafu kila wakati kumbuka nakupenda. Sawa.
Wow. Oh love, umekuja.
Ah, wewe ngoja kwanza. Kwani umekuja hapa saa ngapi?
Ah, babe, acha hizo. Hakuna mtu anakujuanga kama anakuja hapa.
Acha hizo. Sasa niache nini hizo zenye unaniambia niwache hizo?
Acha zako.
Unajua sasa ndio uko form 2. Unajua sasa wakikuja hapa kunishika saa hii.
Hawatakushika baby.
Niache kunichanganya sasa hapo. Hiyo maneno yenye sasa mwanza kufanya hiyo sio mzuri.
Hakuna maneno yote.
Watu kuliko uende shule unakuja kuja hapa kila siku. Unataka nishikwe na mimi ndio mtoto peke yetu kwetu.
Hautashikwa baby.
Kwanza tukaa hapa. Unajua babe, Si ati sikupendi ama nini. Wewe pia tu unaelewa sasa na hizi miaka 30 unaweza jua? Sasa ndio sasa niko na 20. Ukiniongezea 30 nitakufia huko. Wewe ungepambana tu kwanza ukamaliza mambo na shule. Hiyo mambo mengine tutafanya baadaye. Sasa uko form 2. Sisi sasa zimebaki tu mbili alafu namaliza.
Babe, wewe unaangalia tu miaka ya 30 babe. Mi nimekupenda na miaka yako hiyo. Mi nitakuvumilia hizo miaka zote hapa. Mi nimekupea mapenzi yote lakini bado huoni. Hadi hiyo mambo ya shule huwa inaniboesha, mi sitaki kwenda shule. Mi nimekupenda haki.
Na unajua unanipenda. Lakini sasa shida ni hii. Sasa tuseme umepata mimba. Utaambia aje wazazi wako? Na wewe pia unaelewa tu hii mama. Hata afadhali basi mngekujanga kwa likizo kama mmefunga.
Babe, hii mambo ya mimba, si naona hiyo kazi yako ya kuhustle, hata nikipata mimba, najua tu utatake care of the boy.
Kutake care sio shida. Shida ni niko naongelea hii mambo yako ya shule.
Mi sitaki shule. Nini umekaza tu na shule?
Sasa hutaki shule na wazazi wako wewe ukitoka kwenu unatokanga tunaenda shule.
Ah, mi niko radhi kuambia mzazi mi sitaki shule. Hadi wakienda huko kwa court kukiripoti, mi nitasema mi nimekupenda. Sitaki shule.
Sasa useme umenipenda huko ndio nikuje nishike. Wewe kama hutaki shule ndio ambia wazazi wako hutaki shule. Na hii mambo yangu usiingize, utaingiza baadaye.
Kwa hivyo babe, wewe unipendi.
Ah, si ati sikupendi. Unajua tu pia mimi unajua tu wewe nakupenda. Lakini sasa hiyo mambo ya shule ndio inanipea wasiwasi.
Mi sitaki shule. Kwanza vitu wanatufundisha huko mi sielewi.
Najua babe, yenyewe nayo nakupenda. Hata kama uelewi huko shule, wewe enda tu huko. Bora tu umalize, hata ukipata F. Hiyo hiyo, bora tu umeenda shule umemaliza. Naona kama mimi niliachia class 2. Hakuna gharama nilipea wazazi. Sasa mzazi wako anaona ameng'ang'ana amekupeleka hadi umefika form 2. Hiyo school fees yote ungeenda tu ukajikaza ukamaliza. Alafu mimi nitakungoja 2 years, hiyo ni miaka kidogo sana. Ama unaona aje wewe?
Babe, niko na idea.
Idea gani?
Ama tuhame.
Sasa tuhame hapa tutaenda wapi?
Tupotelea tutaonekana.
Sasa hapo sasa ndio unaanza tu kukosa.
Nakosa nini babe? Si tuhame tu.
Unadhani tukihama hapa hakuna mtu atatufuatilia?
Hakuna.
Lakini babe, wewe ni promise tu kitu moja. Utamaliza shule.
Ah, mambo ya shule mi sitaki. Nimekuambia sitaki shule.
Kwanza usijishike hivyo, babe. Si unajua nakupenda. Na unajua tutapendana, si ndio? Sasa hii mambo usifanye tu tukaanza kusumbuana tu hata tukosane, si ndio? Mimi kitu tu nilikuwa naona. Ni ujikaze tu, hizi 2 years ni kidogo. Umalize tu hii mambo na shule. Na ni promise tu kitu moja utamaliza shule.
Siwezi kupromise.
Kwa sababu mimi nakuanga tu hapa, siwezi kuacha.
Siwezi kukupromise. Siwezi kukupromise. Mi sitaki shule. Sitaki shule kabisa. Kibe. Sasa ukiniacha nitaenda wapi na hii mimba yako? Unajua niko na mimba yako. Mi sitaki shule kwa sababu watu wataenda kunicheka kwa shule juu.
Nimekuja hapa kwako saa hii lakini unajua nimeshindwa hata kukuambia venye
Eh. Mm. Kwani mtu amekufa ama ni nini?
Mtu hajakufa.
Mm.
Acha tu nijikaze nikuambie.
Jikaze.
Unajua kwa hii rika yetu, nadhani unanielewa chenye nasema.
Mm. Nakuelewa.
Kuna msichana nilipata.
Mm.
Sasa huyu msichana nilimpea mimba. Na msichana mwenyewe ni wa shule. Sasa unajua hii maneno naona ni kama itaharibika kabisa.
Mm.
Msichana mwenyewe hataki kuenda shule, ni kukujanga tu kwangu.
Mm. Mhm.
Sasa nimeona wewe kwanga rafiki wa Made, mtu wako wa karibu, hata mnaombanga pamoja.
Mm. Mm.
Ni kama wewe ukimwambia anaweza kusikizako sasa kushinda mimi. Kama unaweza kubali, uende umwambie.
Ni sawa, nimekusikiliza sana. Sasa acha nimalize mashughuli, nitaenda niongee na Made, nimuongeleshe, nione vile atanipea majibu, ila nitakuambia.
Sawa.
Mm.
Hapo utakuwa umenisaidia tu sana kabisa.
Asante.
Ah, buda.
Niaje mjini huko?
Ah, fresh baba. Ya mimi niko. So,
Hey, na unakitembea hata uambii watu nakuja bwana.
usijali mlo. Unajua kuna kwenye nilikuwa nimetoka. So nilikuwa nakuja kukuelezea ripoti, lakini sijui nitaanzaje. Tuweze kukaribishwa.
Hey, ripoti gani unajua sasa hivi bwana, hata nilikuwa natoka sijui saa ngapi, hata nilikuwa natoka saa hii.
Aha.
Eh, ndio nilikuwa na shughuli sasa, wewe hata ukuji bwana, upigi simu bwana.
Oh, ulikuwa na shughuli? Lakini mlo sivyo, unajua mbilika mbilika za kutafuta kwa hustle hustle, ile mambo ya hustler ndio inanipea wasiwasi. So nilikuwa nimekuletea habari fulani hapo. Yaani nakwambia mlo, usikasirike na usifurahie. Unajua nilikuwa nimeitoa job.
Lakini bahati mbaya tu, bahati mbaya ngufika tu hapa nakwambia. Sisi ya jamaa ingekuwa off. Ningamboeka lakini I don't know nitadu nini, lakini ni ngondo tu.
Mnyeti.
Jamaa.
Sasa umekuja job na hata sioni umebeba bag.
Usijali kuhusu mpango, unajua siku hizi.
Ama ulikuwa unataka ukuje ufanye kazi ndio ununue hizo vitu.
Ni ngondo provide. Ni ngondo provide. So nilikuwa nimepanga tu ngondo ya provide, lakini mambo na mpango usijali, usijali. Juu niko na wallet lakini
Wala tuitaki.
usijali na ni unataka kujua kwani unataka kunipola.
Sasa mimi ndugu yako nakupora kivipi?
Unajua siku hizi vijana tulingeuka. Ulimwengu ilichanganyikiwa.
Wewe, mimi nashuku kuna kitu kama hiyo. Unaweza tokaje huko bila bag, bila manguo na mnasema mmetoa job?
Tena unajua usingue tu mngali uka ndani nitakupembela. Nataka kuingia na nini? Ndulia tu kwanza. Usingue.
Jamani, pole kwa kutembelea na hii mchana yote.
Mm. Karibu.
Ah, nimeingia.
Mm.
Hey, rafiki yangu kijana wake amenikujia huko kwangu. Sasa amekuja kwangu akinielezea mashida zake, ikiwa nikuje nikaeko na mamake nimuongeleshe. Juu rafiki yangu nakupenda sana.
Mm.
Na nilikupenda kwa marafiki zangu, wewe ndio rafiki yangu namba moja. Na unanisikiza mimi nakusikiza. Sasa mtoto wetu alitembea nje, akakuja akapata mtoto wa shule, akampea damu. Sasa kijana yako ameogopa ya kwamba ukijua haitakuwa vizuri.
Damu ya mbuzi, ya kuku, ya ng'ombe.
Hey, damu ya mtoto.
Sielewi vile unanielezea.
Yaani nasema mimba.
Eh. Kupea mtoto wa shule mimba?
Yeah, amepea mtoto wa shule mimba kijana yako.
Kijana yangu. Kijana yangu amepea mtoto wa wenyewe mimba.
Nakwambia mwenyewe amekuja kwa mlango wangu akanibishia, akaniambia.
Sasa hii inakuja aje tena kwangu? Huyu mtoto hataki kusoma, anataka tu hata sitaki hata nakusikia mambo kama hiyo. Sitaki hata
Sasa rafiki, asikiza, sikiza. Amenituma mimi,
Nimesema sitaki kusikia hata kama sitaki.
amenituma mimi. Sasa nikamwambiaje nikienda juu atakuja kuniuliza.
Sitaki kusikia. Sitaki kusikia na tena hata sitaki kumuona kwa hii boma. Sitaki kumuona hata kwa macho yangu. Ukimpata mwambie hivyo. Mama yako amesema hataki kukuona. Mtoto mimi tunatafuta school fees asome, naye anaenda kutafuta wasichana wenyewe kuwapea mimba. Sitaki kumuona na tena sitaki hata kusikiza maneno yake.
Haya mpendwa,
Sitaki. Ah ah.
wacha nikaende, nitampea majibu.
Mwambie hivyo, sitaki kumuona kwa macho yangu.
Ni sawa rafiki, kuwa mtu wa kusikiza.
Hmm? Hapana.
Kwani mimi rafiki yako na unielewi?
Hapana, sitaki hata kusikia. Wewe rafiki yangu, lakini maneno kama haya sitaki.
Ah, ni sawa, baki na yako, mi wacha nikaende kwangu.
Siyataki, siyataki. Siyataki maneno.
Na huyu Musyoka amechelewa aje?
Hey, wewe my friend Kisirani,
Ameamua tu kunikalisha hapa. Musyoka.
how are you?
I'm fine. Yaani Musyoka kwa hii village umejua kizungu bwana.
Hey, also me I am here.
Kuna mwalimu amekuja hadi ile siku tulikuwa tunajifunza wizi wa kuiba kalamu. Sasa Musyoka, we kama rafiki yangu, lakini unajua mimi sikuangi mtu wa uongo. Nikaona heri nikuje kwako mtu tumesomako na wewe, Unaweza nisikiliza na kunipatia kwa advice kidogo.
Kidogo.
Unajua sasa mimi nilienda kutafuta huko town, lakini mama wako kurudi kwa kijiji, hata nimeogopa kufika nyumbani. Na shida yenye imenileta, kuna mrembo msichana, nilimtongoza na kwa hii Christmas nikalala na yeye. Sasa nimeshtuka sana, akaniambia ako na mimba bwana. Na huyo mtoto ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi wa shule. Sasa unaona kitu yenye unafaa ufanye bro, hama tu hii mtaa.
Msioni niambie.
Hama tu hii mtaa. Mwanafunzi wa shule. Hata bwana usiongee. Hata vile tulikuwa tunaongea hivi na wewe saa hii.
Lakini ako form 2, sinaweza jificha fichaka hata kama ni kwako akimaliza kwa
Kwa nani? Kwangu ndio nataka shida zikuwe na wewe upone.
Musyoka, wewe ni rafiki yangu bwana.
Bwana mtoto wa shule bwana ni sumu bwana. Mimi siwezi kuwa na rafiki yako. Mtoto wa shule ni sumu.
Musyoka sasa kwani mambo ni hatari? Kwani mambo tena imekuja tu kuwa serious? Habari ya sai?
Salama, habari yako?
Nzuri. Sasa kimenileta hapa. Kwa nyumbani.
Mwanaume.
Baba Kisirani,
Mimi ndio huyu.
maneno iko hapa ngumu.
Ha?
Baba Kisirani, maneno iko hapa ngumu na ni mzito.
Hapa.
Hapa kwa hii nyumba si ati mtu amekufa.
Nani amekufa?
Kisirani amechukua msichana wenyewe amempea mimba.
Kisirani.
Kisirani. Mimi kuna mama rafiki yangu amekuja hapa kunielezea ati Kisirani akona msichana na amempea mimba. Na huyo msichana kwao kumekuwa kubaya. Sasa huyo msichana ni wa shule anasoma, Kisirani anaenda kumpea mimba. Wewe kama mzazi, angekuwa mtoto wako unaweza fanya nini? Mimi nimeambia huyo mama sitaki kuona Kisirani kwa macho yangu na sitaki kumuona kwa hii boma.
Muongezee hii. Hata Kisirani mwenyewe sitaki kumuona kwa hii boma.
Hata nimeambia huyo mama, mtoto wa shule.
Mtoto wa shule. Hey. Kisirani analeta mtoto wa shule kwa boma yangu.
Nafanya
Nilikataza, na wewe ndio unafanya Kisirani anakuwa na kiburi.
kwa nini?
Kwa sababu nikiongea kwa Kisirani unatoa macho, unatoa meno, unatoa kila kitu.
Hapana, ati ninatoa meno, natoa kila kitu.
Nimekuambia na msikize vizuri.
Mtoto wewe kama mwanaume unafaa kukaa na kijana yako.
Nisikize vizuri na msikize. Sitaki kusikia maneno ya Kisirani kuniambia ati Kisirani amepatia mtoto wa shule nini.
Hata mimi sitaki kusikia.
Na usijaribu tena.
Vile hutaki kusikia, hata mimi sitaki kusikia.
Na usijaribu. Na kuomba usijaribu. Usifanye pressure yangu ikapanda juu. Na vile umeanza maneno, acha nirudi kwa pombe. Sababu hiyo ni Kisirani wanataka kuniongezea.
Sasa unajiletea stress ya bure, utakufia huko. Pombe ndiye maneno ya mdomo mdomo wako. Kwenda na uende sauti yako. Ala, ukae chini uongee na mtoto umwambie hivi na hivi na hivi, umuone vile. Huyu mzee huyu.
Subiri kwanza. Nataka niwape kale. Mwende mkanunue chakula.
Hodi. Babe, siwache niingie ndani basi hata tuongee. Ni nini kila saa unataka tu ufungue mlango na si tuingie tu hapo ndani.
Uingie wapi? Hakuna kuingia ndani. Wewe umeniharibia hata huko nyumbani sasa siwezi kaa. Huko sasa hawanitaki. Juu yako tu. Unajua mimi ndo last born kwetu.
Sasa kwa hivyo kama wewe ni last born,
Kwa hiyo mambo yako ya mimba hiyo, kama huwezi toa ukarudi shule hapa kwangu sikutaki.
mimba siwezi toa. Alafu siku nyingine nikikosa mtoto.
Sasa hata una ndio sasa umeshaniisha tu direct hautaki shule. Hadi umeshasonga nywele.
Mimi sitaki shule bana. Kwa maneno yako sitaki kusikia. Mimi nataka kuingia ndani.
Hawezi ingia hapa ndani.
Naingia leo. Naingia, nataka kuingia. Mimi ni mke wako saa hii. Juu niko na mimba yako siwezi pelekea mtu mwingine.
Mke gani wewe ni mwanafunzi?
Nani atanikubali na hii mimba? Nani atanikubali?
Kwani wewe haukuwa unajua kama siku zako
Na wewe huko unajua, huko unajua.
Sasa mimi sikuwa najua mimi ndio wewe.
Mbona huku mwaga nje? Mimi nataka kuingia ndani.
Hawezi ingia hapa.
Kwanza wewe ndio ulifanya nini ukavunja uke wangu.
Wewe
Nataka kuingia ndani.
sasa ukiingia hapa ndani unataka wanishike?
Kama sio wewe singekuwa nimekupenda. Nataka kuingia ndani. Unanipisha unipishi.
Unaweza unataka wanishike ndio usikie vizuri. Sasa wewe kaa hapo uone utakuwa unakula.
Unakuja hapa.
Sasa Maria mpenzi wangu, eh? Nataka sasa nitoke niende nitafute kama kawaida. Kama kawaida. Unajua leo ni siku ya tatu sasa nimekuwa na uoga uoga, lakini naona ni kama mambo imetulia. Eh? Nataka niende nitafute huko baadaye nikununulia hapo. Unaona ulikuja tu na nguo moja hata sweta yangu sasa ndio unavaa tu hapa.
Lakini babe, ni siku tatu saa hii.
Eh? Si leo ni siku ya tatu ukaa huko.
Na sasa hata hakuna kitu tumefanya.
Kitu gani mzuri unasema?
Ah, babe, nataka niseme kwa nguvu. Nataka niseme kwa nguvu.
Si unakulanga?
Ah, babe, nikulangi.
Oh. Na nitarudi. Najua nimekuwa na uoga uoga. Wazazi wako wanaweza kuja kunifuatilia, lakini sasa wenye kumetulia hivi I will be back. Hiyo ni kizungu.
Sawa, bye. Bye.
Bye.
Safe job.
Lakini bado kuwako makini.
Sawa.
Unajua naogopa sana na sawa, wewe ngoja nyuma. Acha nitafute kwa kazi tunakula sapa.
Sawa.
Inaweza kuja hata na drum head.
Ai, sawa.
Ama sukuma wiki.
Bora umekuja na chakula babe.
Haina shida,
Hata kama ni njaa tu tunaweza lala.
Najua tu na sawa sawa.
Bye.
Haya, bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Amejibu maombi.
Baba unijaze roho.
Amejibu kwa
Yeah. Odi odi.
Karibu.
Habari ya asubuhi. Kwa salama?
Salama. Ndio.
Nimepotea ama nji? Ilikuwa hii namba 10.
Namba 10 imefanya nini tafadhali?
Rafiki yangu alikuwa anaishi hapa, sijui alihama ama.
Rafiki yako mgani?
Yeye anaitwa Kisirani.
Oh, hujapotea.
Ni hapa?
Ni hapa tu.
Kumbe nowadays jamaa kuna sasa wewe tuseme sister yake ama?
Ah, ni kazini yake.
Wewe ni kazini yake? Oh, mwenyewe ametoka?
Ametoka.
Oh, umesema wewe ni kazini yake?
Eh.
Hey. Wow. You are very beautifully mathematically human in this application. Unajua sauti ya kujiongelesha kama hamjajuana na mtu. Mimi naitwa Msema Konge, mimi naitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Wewe ndio mama ya Yesu. Wow. Very blessed family. So, mimi tu nimekuona hivi, yani kusema tu ukweli, sijui niseme ama niache. Umenibamba. Umenibamba kabisa, umenikaa kwa moyo kabisa.
Acha hizo.
Yaani vile nakuona hivi nasikia tu moyo yangu ni kama damu za hizi zinaenda kila mahali ya mwili. Zimeingia mpaka kwa nywele.
Sasa tufanye aje?
Sasa vile kazi yangu namjua ni mtu mwenye akaangi mbali na kwake. So nisindi tu kidogo tukiongea stories zetu moja mbili hivi, sio?
Sawa.
Sasa Maria, nataka hata waambie kwa Kisirani ndugu yangu akuleta kwa nyumbani siku moja utuweke huko. Ama kama unaona yeye anasleki, mimi mwenyewe nikuje nichukue ama namna gani?
Ah, hiyo haina shida.
Sasa fanya hivi. Najua anaweza tukelezea karibu plani zetu. Nisaidie namba yako ya simu basi andika. Niandikie hapo namba at least nikifika nyumbani sasa pia mimi now I get. Hiyo ni wimbo yenye niko single hiyo mimi nimeshawacha kuimba. Lakini na enjoy. Na Maria. Haya, si nitakukol.
Sawa. Inaisha na ngapi?
Inaisha na 20. Kwanza kwetu acha nikwambie ukweli. Kwanza Maria kwetu kuna kila fruits na ziishangi.
Kai. Hey.
Kwanza kwetu acha nikwambie ukweli. Kisirani amekaa tu kuleta huko. Na wewe ni mtoto wa shangazi yake?
Eh.
Oh, kwetu kuna fruits mingi sana. Kuna vitu za aina mbalimbali. Kuna hata kama hakuleti nitakubeba hata kwa mgongo. Kisirani mwenyewe ndio hey. Rafiki yangu. Kisirani siku hizi akili imekata. Sasa utafanya namna gani? Utaongea na yeye, naona mimi kama mtu amempiga ngumi kwenye anatoka huku.
Kitu tutaongea baadaye.
Haina shida, si niko na namba yako. Nakupigia simu. Unajua sasa mtu mwenye amechanganyikiwa kuongea na yeye saa hii, acha si nitarudi. Haya poa.
Babe. Si uliniambia watu hawafai kujua mimi ni demu wako. Babe, unajua vile nakupenda sana, nataka ni transfer ile mimba ikuwe watu wajue ni yake. Nataka tu kuwa close na yeye, si ati sikupendi.
Yaani wewe unanichukua aje? Unanichukua kama mtu sina akili.
Sasa wewe unataka kufungwa, mimi najaribu kukutetea na wewe huoni. Huoni? Unajua wazazi wangu wananiuliza kila siku mimba ni ya nani, mimi nitajibu nini? Si nataka kukugeushia.
Yeah. Yaani sikuwa nalia, najua moshi pia. Lakini unakuanga na akili. Eh? Sasa wewe unamaanisha unataka kuwa karibu na yeye, wazazi wako wajue mimba ni yake, si ndio?
Ndio.
Sasa ndio kitu nilikuwa inanipea wasiwasi.
So ungeuliza kwanza, sasa una kitu tu unalia mwanamume mzima.
Unajua huyo Makonge alisomea karate, mimi sijataka kufanya.
Lakini umefanya tu vizuri.
Sasa angenipiga sasa hivi ningeanzia wapi?
Sasa wewe fanya hivi. Umedanga tu kumdanganya mimi kazi yako. So Usiku atanipigia simu.
Umemwambia hivyo? Uko na akili.
Akili niko nayo.
Yeye tu shule hutaki, lakini sasa kile kitu fanye.
Achana maneno ya shule Tusiongelee.
Sawa. Mama ako huku bado. Sawa, ningekuwa hapa hata tena ungeenda tu huko. Lakini sawa, acha nifungue, nilikuwa nimefura.
Alafu na ile kitu tuliamua kabla hujaenda.
Oh. Sawa, nataka tufanye saa hii. Sawa, lakini jasho. Nitatoa jacket.
Utaoga kwanza.
Sawa, kuja.